Kinachoendelea kwa sasa.
Naam, nashukuru Zubeida, na tunakupata kwa njia iliyo barabara katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Hivi sasa nilipo ni katika kituo kimoja hapa ambapo wanazidi kukagua kura katika eneo bunge la Turbo. Eneo bunge la Turbo lina zaidi ya wapigaji kura 111,000 ambao waliweza kujiandikisha kwa mujibu wa sajili ya IEBC. Lakini kufikia sasa, kama labda mpigaji picha wangu Simon Karamuto anavyoweza kunasa picha ambazo ziko pale, ni kwamba wanaweza kuhesabu kura na baadaye watakuwa ni wenye kupata idadi kamili na kuweza kuwasilisha katika chuo cha anuai cha Eldoret, ambacho baadaye vilevile watakuwa wakihesabu ni jinsi gani mambo yatakavyo kitokea. Nadhani pia kile ambacho kitakuwa kinaangaziwa kwa umuhimu mkubwa ni kinyang'anyiro cha ugavana, ambapo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago atakuwa akipambana na mgombea huru Zedekiah Kiprop Bundotich almaarufu Buzeki. Hiyo ni mojawapo ya mbio ama uchaguzi ambao wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wameitegea ama wameipatia kwa hamu kuu. Vilevile kinyang'anyiro baina ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndio mgombea urais wa chama cha Jubilee na mgombea wa NASA Raila Odinga, vilevile ndio baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiipa utathmini mkubwa. Labda kutoa hoja tu jinsi ya ratiba za siku zilivyoweza kuendelea ni kwamba pamekuwa na utulivu mkubwa pamoja na vile vituo ambavyo vimekuwa vikishuhudia idadi kubwa ya watu, basi shughuli hiyo imeenda bila kuwa na dosari wala doa yoyote. Asubuhi tuliweza kumwona naibu wa Rais William Ruto katika shule ya msingi ya Kosachei, ambapo aliweza kufika asubuhi na mapema na kuweza kupiga kura na akawa ni mwenye matumaini makubwa kwamba wana matumaini kwamba wataweza kufanya vizuri. Vilevile gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na mgombea huru Buzeki akaweza pia kujitokeza asubuhi na mapema. Tukaona mgombea wa Jubilee wana nafasi ya kina mama Gladys Boss Shollei vilevile kuweza kujitokeza na kupiga kura. Zubeida.
Shukran sana Elvis Kosgei ukiwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Tutazidi kutupia jicho kaunti hiyo ikiwa mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikivutia mvuto mkubwa kuambatana na hasa kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hiyo. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika kila kura ambayo inahesabiwa kwa hivi sasa, na pia katika kaunti nyingine maeneo ya magharibi. Tuingie katika kaunti ya Busia. Duncan Khaemba amekuwa amekita kambi katika kaunti hiyo. Pia tumekushuhudia kinyang'anyiro kikubwa hususan katika kiti